Na mtazamaji, tukisalia papo kwenye taarifa kuhusiana na tume hiyo ya IEBC, ni kuwa tume hiyo imeomba msamaha kwa ujumbe uliotumwa kwenye kitandazi chake cha Twitter ukitaja kimakosa mchakato wa jopo la BBI kwa jopo la kuleta utengano. Tume hiyo imesema ujumbe huo ulikuwa na kasoro ya chapa na hauashirii msimamo wa IEBC au wafanyikazi wake kuhusu mchakato wa marekebisho ya katiba.
Hii leo mwendo wa saa 5 asubuhi, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupitia kitandawazi chake cha Twitter ilituma ujumbe uliosema yanayotendeka sasa, uzinduzi wa shughuli ya ukaguzi wa sahihi za wanaounga mkono mchakato wa BBI katika ukumbi wa Bomas. Sekunde chache baadaye, Wakenya kupitia kwa mitandao ya kijamii walikuwa wameanza kufanya utani kwa kosa hilo la chapa. Aliyekuwa mgombeaji urais Abduba Dida alitoa maoni yake kuhusu ujumbe huo akisema kuwa pana mtu katika tume ya IEBC aliyetuma kimakusudi ujumbe huo wenye kasoro. Na mwingine kwa jina Kelly Ken Rogers alitumia ujumbe huo wenye kasoro kuikejeli tume ya IEBC. Lakini tume ya IEBC kupitia kitandawazi chake cha Twitter imeomba msamaha kwa kasoro hiyo, ikisema lilikuwa kosa la chapa ambalo halikufanywa kimakusudi. IEBC imesema kosa hilo kwa vyovyote vile haliashirii msimamo wa tume hiyo au wa wafanyikazi wake kuhusu mdahalo unaoendelea wa marekebisho ya kikatiba. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.